Mama yuko kwa haraka haraka tafadhali. Huyo mama alikuwa hapa na akalia, nikamlipia mahali pa kulala na chakula, nikamwambia kaa hapa ubarikiwe. Baada ya kubarikiwa, ibada ya upako ikiisha, ninakupa hizo vitu mpya, unabebwa na hiyo gari mpaka kwako, zinafungwa, ndio huyo mtu anaenda zake. Natamani niingie kwa ibada nyingine, lakini oh. Mamangu, can you walk? Can you walk? Can you walk? Can you walk? Can you walk now? Unaweza kutembea bila hiyo fimbo sasa. Unaweza kutembea hata bila fimbo. Unaweza kutembea hata bila fimbo. Unaweza kutembea hata bila fimbo. Unaweza kutembea bila fimbo na ukafika hapa. Unaenda kuwekewa sola mpya, betri mpya, TV mpya na mataa. Hiyo ndio kazi Mungu ametuitia. Atafika saa ngapi jamani? Mamangu, tembea tu. Hata usiposhikiliwa tembea tu. Come. Kanyaga tu. Hizi ndio vitu ambavyo tumemletea. Hakuna kulipa, hizi zimelipwa tayari. Yeye anaangalia tu. Hakuna kulipa. Iko na aerial. Kila kitu. Angalau mama keti kwa nyumba aone TV, aone ibada. Mpe fimbo yake afike mapema, mpe tu fimbo yake afike mapema haraka haraka. Oh, we. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Jambo gani litanitenga na Yesu Mwokozi? Mama, uko na mahindi gunia ngapi kwa nyumba?
Sina hata chochote.
Na kubariki na gunia moja full.
Asante, Mungu akubariki.
Ni ulimwengu, ni wanadamu. Mama, leta haraka haraka gunia moja. Ni wanadamu baba. Sasa wewe njoo. Bwana Yesu asifiwe. Kuja huyu ananiheshimu sana. Haleluya. Huyu wacha niache hiyo. Wacha niache hiyo. Yeye ndio mkubwa wa Delight. Na deal na solar na hizo vitu kama hizo. Amen. Sasa ile gari yako itatoka hapa baada ya ibada, unibebe mamangu, mpeleke kwake, ufanye kazi entirely mpaka usiku. Umwachie kila kitu kikifanya kazi. Mimi na mke wangu ninampatia gunia full mahindi fresh. Siku moja hata nikifa, Kuna mtu atafanyia watoto wangu, si ndio? Baba, funga hiyo kitu. Kama mjui kutumia microphone msibebe. Bwana Yesu, naombea hizi vitu zote mama anapoenda kutumia, anapo watch TV na mahubiri na maombi, yambariki na pone. Ikiwezekana kitoka hapa atupe hiyo fimbo wakati wa maombi, na aenda akiwa salama, akiwe nyumba yake, au watch TV akiwa salama. Abarikiwe na mahubiri na nyimbo za Injili. Abariki hizi vitu pamoja na wanaoenda kuziweka pamoja na gari. In Jesus name I pray. Amen. Sasa zile za kitambo watatoa, aweke kila kitu kipya. Aerial, solar, TV na batteries zote na mataa. Zingine ziko huko kwa gari, ataenda kuweka huko. Ni sawa. Alafu nakupa mahindi gunia moja, utakula mpaka Disemba ishe.
Niende hivyo tena niishi vile nimeishi.
Hiyo fimbo inabaki saa hii baada ya upako.
Hapa kwa madhabahu nishuhudie. Nataka tu ushuhuda nishuhudie kwa hii madhabahu. Miaka nimeshakuja, hii ni safari ya 10. Lakini leo chenye umenifanyia, Mungu akubariki, na kienda nifanye kitu katika kanisa hii. Hatuna nguvu. Iko na ufahamu. Mimi nimekuwa na roho Mungu alikuwa anatenda kwangu. Lakini kuwekwa chini ndio imefanya ninateseka. Hata nilifanya, tafadhali Mungu arudi anitumike ndani nipate kuacha kupata mateso. Nilifamiwa kwa kiroho.
Usijali, maombi yako inarudi, neema yako inarudi, baraka zako zinarudi, afya inarudi.
Amina. Amina. Amina.
In Jesus mighty name.
Amen.
Naachilia ukombozi kwa miguu yako. Shh, ukombozi kwa miguu yako. Upate uponyaji mamangu na upone. Ninakutenganisha na hiyo fimbo na uwe salama. Kando na baraka ambazo nimekupa, nakupa afya, baraka tele kuliko hizi zote. I bless you. Uishi miaka bila hii fimbo. In Jesus name. Now, you can take them to your vehicle and then uangalie mahali mama amekaa. Mimi nikitoka hapa wenda nitakupotelea. Amen. Ah, mahindi imekuja. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Weka chini. Utabeba kwa gari baba? Gari yako itabeba kweli? Kama uko na wageni wengine ambao ulibeba watabaki hapa. Haya. Haya. Hii itoke kabisa, itoke kabisa, hizi vitu zitoke hapa. Mama angalie mahali zinawekwa. Akitoka mnamsaidia mama na huyo mkubwa, wataenda pamoja. Mimi nimenawa. Nimenawa. Nimefanya yangu. Mpe Yesu makofi mazuri.